Sasa unasema unijui ama?
Unanijua nakuuliza hivyo?
Nakujua vizuri.
Aya, huyu ulimtumia message, nenda akulelee huyu mtoto.
Sasa nikuulize, ngoja.
Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, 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 what's up guys again? Mko aje? Hopes mko fiti. So guys, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 100K tukisonga na tukienda mbele, na pia usisahau kulike hii video. Let's make it hit 1K likes. Tafadhali kama unaochika huko hapa kwa live, tafadhali guza kwa X hapa, akiguza like to your video tufikishe 1K likes na nitashukuru zaidi. So mkiangalia hapa hivi niko na Shadi. Shadi nimepatana na yeye, you know what's been happening. Hawasikizani na Ramsey, alimfungia nyumba sikuwa nikaitwa the moment nafika nikapata Shadi yuko. So Shadi niko naye hapa hivi, nataka kujua shida ni gani, reason ni gani? Because guys, nashukuru sana kwa comments ambazo mnatupatia hapa hivi na mawaidha ambayo mnapeana, na nashukuru sana. Keep on doing that. The only support nataka kutoka kwenu ni kupatiana mawaidha hapa hivi. Ambia Shadi afanye hivi, ambia Ramsey afanye hivi. And through that itasaidia. Niko na Shadi hapa hivi, nataka nisikie. Mwanzo ameniambia kwa hapa anakuja hapa anataka meet na Ramsey. Na Ramsey nimeongea na yeye ako on the way anakuja to meet, tukae chini tuone hii familia tutaipatanisha vipi. So guys, stay tuned, msitoke. Shadi, mambo vipi?
Yes bro. Poa sana.
Ukoaje?
Mimi niko mzima na naendelea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wananitanga kafiri juu unapatanga wakati mwingine nimereact nini nini, anafikiria Shadi haya.
Wanasema Shadi kwani uko kwa maji moto, uko kwa maji baridi?
Kama fresh. Uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Lakini mimi nakuanga na hasira za haraka sana, lakini na try unajua ukijielewa unajicontrol. Sasa na try kujicontrol. Na mimi chenye nimekutafuta bro, yani watu wamenitusi bro, na watu wakanishauri. Mimi zile comments wanatumaga nazifuatilia zote zote zote, ndio maana nimekutafuta. Hata jana nilisema, sijui kama uliona hiyo video nikikwambia ikiwezekana nitafutie brother yangu Ramsey, at least tuongee, maana yeye kwa simu, simu yake haiendi through, najaribu kupiga iende through. Wazazi unajua waliona zile vitu kule nyumbani wakaleta shida na mambo kuna mtu anasemanga yakalipuka. Mambo yalilipuka bro, na ndo maana nilitoa video nikiomba msamaha. Juu mambo yalikuwa mabaya sana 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 sana. Na kuna vile tu mamangu alinishauri, akaniambia hizi vitu tunaona na tunajua venye mambo yamekuwa, though tulikusema huna akili nini nini, lakini hatutakulazimisha tena chenye hutaki. Lakini hapa imefikia fanya hivi na hivi na hivi, wakanipea ushauri, ndio maana nimekutafuta bro. Juu sasa kutoka hapa kwenda nyumbani kule itatucost. Naelewa? Pia wao hawawezi kuja huku. Babangu nasema ako mbali kidogo, mama ndo ako nyumbani. Sawa? Sasa ikawa mambo iko hivyo bro, ndio maana nimekutafuta, lakini nashukuru Mungu maana sasa hii niko na furaha at least. Nimekuwa na mahasira lakini sasa hii niko na furaha.
So Shadi,
Bro.
mimi kuna kitu kiliweza kunishangaza, na cha kunishangaza ni kwamba uliweza kumfungia Ramsey nyumba, ukamrushia bag yake nje na ukalock na kufuli. The video nilipata kwa jirani and then ulikuwa unataka kupiga hadi jirani. What's happening bro?
Bro, mi kuna mambo nilikuja nikapata.
You're a family, you're a family, you're a family.
Sikatai ni familia, mi ndo mkubwa wake na muheshimu tu. Mimi kama kuna mtu namheshimu ni yeye namheshimu. Lakini mi nasema yeye aniheshimu. Naweza sema aniheshimu. Nikisema aniheshimu, watu wanajua namaanisha nini. Juu saa hii anaweza, yani ni kama amebebewa akili na watu wengine, akuja niambie Shadi hauna akili. Yani ni kama anapitia zile comments pale zinamtia nguvu. Hauna akili. Hata kama hiyo video unasema ulitumiwa na jirani, alisema sina akili.
Alisema sina akili. Unaona?
Alikwambia hivyo.
Na mtu mkubwa mimi nimemsupport, mtu kuniambia sijui sina akili nini nini na vitu zingine za ndani ambazo sitaki kuongelelea hapa ndo zilifanya nifunge nyumba bro. Mimi nimemsupport sana mdogo wangu. Na kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini aniheshimu? Heshima si utumwa. Mimi nimempa heshima, mbona asinirudishie heshima yangu? Unaona? Ndio maana tunapigana hivyo. Mimi naheshimu kila mtu, nasemaga hivyo. Na watu wote unitusi pale, mimi hakuna mtu natusi, naheshimu. Aniongeleshe vizuri kama brother yake, aniambie bro, hapo umekosea. Na mimi nitasikia kama nimekosea, nimwambie ni kweli hapa nimekosea. Lakini si kuniforce. Hata kuna watu walikuwa wananiulizia, kwani anakuforce hivi uoe Farida, kwani anataka nini? Hata ukiangalia bro, ina make sense. Huyu mtu kwa nini ananiforce kwa Farida? Mimi kakake nimemwambia sitaki Farida na nikamwambia iko na hivi na hivi. Si akuja niambie bro, ni kweli kwanza nimeona ina make sense. Unaona? Ni kama amebibiwa akili pia na Farida, yani anaunga watu wengine mkono kunipiga. Hiyo ndio ilinikasirisha na mambo zingine ambazo siwezi kukuelezea sasa hivi bro. Unaona?
Mbona usinieleze? Unajua tukitaka tufafanue kitu ni tu.
Siwezi kukuelezea bro. Ingekuwa vizuri umtafute akuja kuelezea.
Anakuja, anakuja.
Anakuja.
Na si ati ananieleza, nataka tuelezeane tukiwa tumekaa wote pamoja.
Wacha akuje, mimi kwanza nataka naweza mrudisha funguo kama anataka. Unajua anakuanga na kakiburi, ako na kakiburi. Wacha niseme tu kweli, anakuanga na kakiburi na kakinyongo, yani anaona ako na kitu na hana kitu. Anafikirianga na kitu na hana kitu na kitu ni yangu. Unaona? Hiyo kitu anaonanga ako nayo ni kitu yangu. Unaona? Sasa wacha nimrudishie, akikataa ni sawa pia.
Sasa najua Shadi kitu kingine, najua mtu anaweza shindwa like unanirudishia kitu next time tena utakuja kuninyang'anya.
Sitamnyang'anya tena. Mimi wacha nikwambie bro.
Do you promise that?
Mimi simnyang'anyi tena. Na unajua nilikuja nikapata kuna vitu tunagonganishwa, kuna watu wanatupiganisha nini nini nini. Juu kuna, I'm sorry to say this. Kuna watu walienda wakatengeneza vitu fulani fulani wakanitumia, kumbe haikuwa yule mtu ilikuwa na expect yeye, sawa? Unaona? Na vitu mingi sana bro, hata ilifanya nilie, nililia sana.
So mimi kitu naweza waambia ni kwamba you nyinyi ni familia. Sawa?
Sawa bro.
Ikifikia place mnapigana, msikubali mtu wa nje anakuja kuwapiganisha. Sawa?
Hata ukimuona hapa akikuja hapa namhug bro.
Unamhug.
Bro, nampenda brother yangu.
Haya. Aha.
Tumezaliwa vijana wawili, hao wengine ni wasichana bro. Kwa nini tusipendane? Kwa nini tusionyeshe upendo? Hata sasa hivi upigie mamangu simu, atakwambia tumezaliwa vijana wawili.
Wawili.
Hatuna kijana mwingine, hao wengine wasichana.
Haya, haina shida. Ramsey ameniambia kwa njia anakuja akuja kumeet, lakini yeye kuna kitu ameniambia, I don't know. Yeye ameniambia kwamba nakuja na habari zingine.
Bora isikuwe ni habari ambayo itaniudhi ama nini.
Kwani unajua anakuja kusema nini?
Sijui anakuja kusema nini, lakini kuna kitu ameshindia tu akiniambia na mimi hiyo kitu ambacho ananiambia mimi sikuwa nafuatilia juu unajua wacha akuja ajisemee bro.
Ehe. Kitu gani hiyo situambie?
Mimi sitaki kukuambia. Sitaki kukuambia, ni kitu ilinikasirisha bro mpaka nikafanya vituko bro. Hata nilikuwa nimfanyie vibaya huyo.
Vitu kwa umefanya juzi ama lini?
Hii juzi hizo nilimfanyia. Ni hicho kitu alikuwa anasema, anataka kusema. Hata nilikuwa nimfanyie vibaya, acha kumfungia nyumba. Acha kumfungia nyumba. Nilikuwa ninaweza mfungia hiyo nyumba tujichomee hapo, tuchomeke hapo.
Ah, usifikirie hivyo bro, hiyo tu ya kwamba ni.
Unajua kwa nini nilikuwa nimetoa maamuzi kama yale? Nilikuwa najaribu kutoa maamuzi kama yale. Bro, kuna vita napigwa, sikumbuka. Mahali ilianza kwa Saly, imekuja kwa Farida, sawa? Na imekuja kitu nyingine hii ambacho sitaki kukisema, kukitaja. Akuja yeye aseme venye alikuwa ananiambia juu hata nilimpiga makofi hapo kwa nyumba. Juu ya hizo vitu anatry kusema. Wewe bro nikuulize, utaambiwa vitu na mtu mwingine wa nje na uamini?
Ita depend, lakini si vizuri, lakini ita depend ni kitu gani. Nani? So mi kitu naomba, you are a family, msipigane, msizozane. The thing is mnafaa mnaungana pamoja, mnaelewana. Sawa Shadi?
Ramsey sasa simpigi, hata akinipiga mimi nitakaa hivi kama kondoo anipige. Juu kuna jamaa pale, jamaa fulani alikuja akasema, niliona ni jamaa kwa comment anasema Ramsey ungeua huyo jamaa, ungempiga umuue na hiyo kitambi yake. Ni sawa. Wewe mbona huna kitambi na mimi niko na kitambi? Wakati nimekula mali yangu mbona unalalamika?
So acha tungoje Ramsey. So guys, Ramsey ameniambia nakuja, so I have to cut this video, ningoje Ramsey afike hapa nisikie Ramsey anasema nini. So guys, stay tuned, subscribe, like. Kama kuna kitu unaweza comment hapo chini, achilia wa comment tujue kunaenda vipi. So guys, thanks.